Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea taarifa ambayo sio nzuri kiasi kikubwa, kwani ni taarifa kifo. Sasa taarifa ambazo zimetufikia muda huu ni kwamba baba mkwe wake na mama Dangote amefariki dunia huko mkoani Morogoro. Ni taarifa ambayo tumeweza kupatiwa, nikasema si mbaya niweze kukujuza nawe pia uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Baba mkwe wake na mama Dangote, tunakuwa tunamaanisha baba yake na mume wake Uncle Shamte, anaitwa Mzee Shamte, ameweza kufariki dunia siku ya leo tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2020. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kama ambavyo unajua katika dunia hii hakuna kitu ambacho kitadumu milele, hakuna binadamu ambaye atadumu milele. Kila mmoja wakati wake utakapofika, basi Mwenyezi Mungu atamchukua. Sasa siku ya leo tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2020 ilikuwa ni siku ya mzee wetu Mzee Shamte ambaye tayari Mwenyezi Mungu ameshamchukua na taratibu zinafanyika za kwenda kumuhifadhi katika makazi yake ya milele huko mkoani Morogoro ambako amekuwa akiishi. Kama ambavyo unafahamu, Uncle Shamte mume wa Mama Dangote ni Mrugulu, mtu wa Morogoro. Kwa hiyo na mzee wake alikuwa akiishi huko mkoani Morogoro. Kupitia Instagram page ya Uncle Shamte na Mama Dangote waliweza kushare taarifa hii ya msiba wa mzee huyu, nami nikasema si mbaya niweze kukujuza. Uncle Shamte kupitia Instagram page yake ambayo anatumia @uncle_shamte aliposti bango ambalo limeandikwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu pale katika maneno maandishi ile caption yake akaandika tarehe 14 Mei mwaka 2020, Mzee Shamte baba yangu mzazi, Allah kupe kauli thabit. Akawa ameposti vile. Watu mbalimbali wakaenda pale kumpa pole, wakimpa pole kwa msiba ambao umewakumba. Miongoni mwao nimemuona Ricard Momo ameweza kumwambia pole mzee wangu. Yeye aliandika sisi sote ni wa Allah na bila shaka kwake tutarejea, pole sana father. Mtu mwingine alicomment ni Mziwanda akasema pole anko, pole sana. Mwingine alisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pole sana shemeji yangu, Allah kupe subra katika kipindi hiki kigumu. Mwingine ambaye ni Petmani wa kuache mkulima wao alisema pole sana mzee, nipo na wewe, akiweza kumwambia baba mkwe wake kwamba pole sana mzee, nipo na wewe. Mtu mwingine akaandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi sote ni wa Allah na kwake tutarejea, pole sana. Pole zimekuwa nyingi, lakini pia kupitia Instagram page ya Mama Dangote naye pia aliweza kuposti bandiko lile lile ambalo aliposti mume wake, limeandikwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alafu akaandika Mzee Shamte. Ya kuweza kuandika caption ndefu, aliandika tu Mzee Shamte, akiwa ameandika vile, watu wakaanza kumpa pole, pole mama, Mwenyezi Mungu atie nguvu katika kipindi hiki kigumu, Allah ampe kauli thabiti mzee wetu ambaye ametangulia mbele za haki. Hicho ndicho ambacho watu walikuwa wakiwaambia, na kama ambavyo unafahamu kifo kimeumbwa kama ambavyo tumeumbwa mimi na wewe, na kinamkuta mtu popote pale alipo, awe ni mzima, awe anaumwa, awe katika hali gani. Kama siku yako imeandikwa itakukuta sehemu fulani, itakukuta muda gani, basi inshallah Mwenyezi Mungu anakuchukua pale ambapo ameona muda wako wa kuishi duniani umeisha. Kwa hiyo mzee wetu Mzee Shamte siku ya leo Allah ameamua kumuita, na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpa kauli thabit, basi akamsamehe kwa pale ambapo aliteleza, amkadirie kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anaona kitakuwa sahihi kwa upande wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi sote ni wa Allah na kwake tutarejea. Tunapaswa tu kutenda mema kama ambavyo unajua katika dunia hii wote tunapita. Tunatoa pole kwa Uncle Shamte mume wa Mama Dangote, tupo naye katika kipindi hiki kigumu, tunampa pole yeye pamoja na familia yake, lakini pia tunampa pole Mama Dangote kwa kuondokewa na baba mkwe. Kama ambavyo unajua busara za wazee wetu ni kubwa sana, kwa hiyo kuondokewa na baba ni pigo kubwa sana kwa mtu yoyote yule ambaye unajua let's say mzee wako ameshatangulia mbele za haki, namna ambavyo inafikia wakati unahitaji hata japo kuzungumza naye mawili matatu, lakini ukitazama unakuta tayari Mwenyezi Mungu ameshamchukua. Kwa hiyo ni kumwombea tu Mwenyezi Mungu ampe moyo wa subra na ampe uvumilivu yeye pamoja na familia yake ya Shamte katika kipindi hiki kigumu ambacho wanapitia kuondokewa na mzazi wao. Msiba huko huko mkoani Morogoro ambapo ndipo alipotoka Uncle Shamte. Kwa hiyo na imani atakuwa ameshasafiri na Mama Dangote kuelekea katika msiba ili kuweza kumstiri mzee katika makazi yake ya milele. Sababu za kifo bado hazijafahamika kwa kuwa bado hawajaweka wazi. Hivyo basi endapo wataweka wazi tutaweza kufahamisha, na tunajaribu kuwatafuta watu wa karibu na familia, kwa sababu kusema unamtafuta Uncle Shamte sasa hivi utakuwa muongo, ana majonzi yuko nini. Kwa tutatafuta watu wa karibu na familia waweze kutupatia taarifa vizuri kwamba mzee alikuwa anaumwa, mzee alikuwa anasumbuliwa na nini.
Lini mazishi, hivyo tuweze kufahamu taratibu zote. Kwa hiyo tutakujuza kadri ambavyo tutazidi kupata taarifa. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Shukrani kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu. Mwenyezi Mungu akulipe heri, na kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Tuendelee kuombea na heri na kuomba mwisho mwema. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Allah na kwake tutarejea.